Mtazamaji wa Manara TV, hivi karibuni tumekuwa tukishuhudia video ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha moja ya watu waliopigwa shoti pale Kariakoo. Ilikuwa ni siku ya tarehe 10, nazungumzia Jumanne. Na baada ya shoti ile kutokea, mmoja ya watu walikuwa pale Kariakoo aliyefahamika kwa jina la Frank Joseph alienda katika eneo ile kwa ajili ya kutoa msaada, lakini katika hali sio kawaida shoti ile iliongezeka ama ilimpiga Frank na kusababisha hali yake ambavyo tunavyozungumza kwa sasa sio nzuri, licha ya kuwa amekuwa akiendelea kupatiwa matibabu. Na pembeni yangu hapa ninaye ndugu yangu Eliki ambaye ni rafiki wa karibu sana na Frank. Bosi, habari za wakati huu?
Salama.
Pole.
Asante.
Kwanza kabisa kwa ufupi sana tuambie ile tukio jinsi ilivyokuwa. Pengine kuna Watanzania wamekuwa wakiona tu zile video zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini wanatamani kufahamu nini hasa kilisababisha kile kilichotokea mpaka leo ndugu yetu Frank amepata majeraha makubwa na tunavyozungumza kwa hivi sasa yupo hospitali.
Kilichosababisha ni shoti ya umeme iliyompiga akienda kumuokoa fundi ambaye alikuwa ni mjenzi wa ile gorofa. Sisi tuko pale tunafanya biashara zetu pale chini. Ghafla tunaona watu wanaanza kushangaa, wanapiga piga picha. Sasa ndo tu ya kuona jamaa ananyosha mikono chini. Sisi tukajua yule katoka gorofani juu kadondoka, hatukujua kama ni umeme. Umeona? Ghafla rafiki yangu ndo akaniporonyoka. Kaenda kumsaidia ili amvute, kwa sababu jamaa alikuwa ananing'inia. Alipofika tu alipomgusa tu ule mguu, Frank akapigwa na shoti ya umeme kali sana, ule moto mnaona unawaka ule. Alipopigwa akadondoka. Sasa akajikokota kunyanyuka tena, alipokuja kunyanyuka tena akakuta tena na ule waya ambao hauna ganda ule waya ni uko uchi ule. Ukamwasha tena kumrudisha chini. Hapo hapo akapoteza fahamu. Akapelekwa kituo cha polisi, alipelekwa na maaskari. Pelekwa kituo cha polisi, wakampa PFC, wakampa bodaboda ampeleke Mnazi Mmoja. Kumpeleka Mnazi Mmoja, alipompigisha yule bodaboda akamwacha pale akaondoka, akabaki yeye kama yeye na karatasi lake mkononi. Sasa na mimi baada ya kuona vile nikafunga biashara, nikapeleka store, nikaenda kumtafuta Muhimbili. Nilijua yule kapelekwa Muhimbili. Nimeenda Muhimbili nimemkosa. Ndio rafiki yangu ambaye nilikuwa naye akaniambia tujaribu kumpigia simu, labda simu yake inaweza ikaita. Mimi nikamwambia huyu simu anaweza akawa ameibiwa pale, na kama ikiita kwa hali ambayo nimeiona pale hawezi kuongea yule. Bahati nzuri nikapiga simu ikaita. Bwana uko wapi? Hapa mimi niko polisi ndo napelekwa Mnazi Mmoja. Kabidi nichukue bodaboda pale mpaka Mnazi Mmoja. Kufika pale namkuta yuko pale mapokezi amekaa na karatasi lake mkononi. Ndio nimefika naanza zile process mara kwa madaktari. Wakatupa huduma ya kwanza, sindano na drip 3 na kumfunga zile bandage. Tukaondoka naye mpaka nyumbani.
Hospitali gani ameipelekwa?
Mnazi Mmoja. Tukaondoka naye mpaka nyumbani.
Hapo mara baada ya kupata ile ajali.
Tukaondoka naye, ilikuwa usiku kwenye saa 3:30 hivi. Tulifika nyumbani, akameza vile vidonge vingine alivyoambiwa ameze mpaka asubuhi yake akameza tena. Ikafika siku ya pili yake ambayo walituambia tumrudishe kwa ajili ya kumsafisha vile vidonda na kufanyaje na kumchoma sindano nyingine. Tulivyoenda madokta tuliwakuta, tulikuta madokta ni wengine, wakatupa utaratibu ambao ni mwingine, ni tofauti na wa mwanzo. Unaona, wakatuandikia dawa tukaenda kununua, ndio ambazo alikuwa anaendelea nazo mpaka sasa hivi. Ndio hapo.
Sawa, licha ya kuwa tayari anaendelea na matibabu, Watanzania wanatamani kufahamu hali yake kwa hivi sasa iko vipi, kwa sababu kumekuwa na baadhi ya taarifa ambazo ni za kupotosha kuhusiana na yeye kwamba tayari amefariki dunia. Pengine wathibitishie umma kwa kile ambacho kimekuwa kikidaiwa ni kwamba kwa hivi sasa yuko vipi, kama ambavyo amesema tayari ameshapatiwa matibabu toka siku ya kwanza mpaka ile ajali, kwa sababu tunavyozungumza kwa hivi sasa ni takriban siku 4 toka ile ajali itokee pale Kariakoo. Hali ya Frank iko vipi kwa hivi sasa na zile taarifa ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, pengine una chochote cha kusema kuhusiana na kile kilicho kinasambaa?
Hali ya Frank kwa sasa hivi sio nzuri kulingana na nini matibabu aliyopata. Alipata matibabu ambayo hastahili kulingana na mfuko wa pesa. Umeona?
Ila kwa sasa hivi kuna Watanzania wametusaidia saidia. Umeona? Ndio zile dawa ambazo tumenunua tumeongeza pale mpaka sasa hivi naendelea na hizo. Lakini kwa ujumla bado hali yake bado.
Changamoto ni pesa kama ambavyo umesema.
Changamoto ni hela. Alafu anaumwa sana, yani kuna wakati mwingine yani analala amesimama anazunguka ndani chumbani pale kwa ajili ya maumivu. Kwa naomba Watanzania wenye moyo watusaidie ndugu yetu apone, aweze kurudi kwenye mihangaiko yake kama ya zamani. Tuendelee kuhangaika. Nashukuru wanajitahidi, wanachangia changia, nashukuru. Umeona, lakini naomba waendelee kufanya hivyo ili ndugu yetu aweze kupona.
Wewe pale hapo mwanzo umejitambulisha kama rafiki yake na Frank. Pengine ana ndugu zake wengine wa karibu ambao mmekuwa mkishirikiana nao au yeye imekaa vipi?
Mimi rafiki yake na Frank, ana ndugu yoyote ambaye anaweza kumsaidia hapa Dar es Salaam. Frank familia yake ambaye ni baba na mama wote wako mkoani Kigoma. Alafu kija kuangalia ndo alikuwa anamtegemea sana huku. Umeona, kwa hiyo hana msaada wowote zaidi yangu mimi. Hana.
Na yeye hali yake kidogo sio nzuri.
Sio nzuri ndio.
Na sasa hivi tunavyozungumza hapa tupo karibu na kituo cha afya hapa maeneo ya Kinondoni ambapo ni kituo ambacho kwa hivi sasa Frank yupo. Pengine kitu gani ambacho kinaendelea kwa hivi sasa?
Kingine kinachoendelea kwa hivi sasa, wana Wasamaria mwema wametusaidia, wamemleta hapa hospitali, anaendelea kupata matibabu. Ninavyoona tunakoelekea atakuwa sawa kwa msaada tunaopata sasa hivi. Nashukuru sana.
Lakini ninasikia amepata rufaa kwamba anapelekwa hospitali ya Mwananyamala. Hii taarifa ziko vipi?
Hizo taarifa ni kweli anapelekwa Mwananyamala. Muda si mrefu ndo tunaondoka hapa.
Basi ni kupe pole, lakini pia Watanzania pengine watakuwa wamefahamu wale ambao wamekuwa wakipotoshwa kuhusiana na hali ya Frank, na inshallah panapo majaliwa Mungu atamfanya atakuwa sawa, lakini kama Manara TV tutafanya juhudi ya kuendelea kuhakikisha kwamba tunampata Frank mwenyewe, kwa sababu kwa hivi sasa hali yake sio nzuri kidogo na hawezi kufanya mazungumzo aina yoyote mpaka hapa, kulingana na ushauri wa madaktari, mpaka hapa atapokuwa sawa. Kwa akiwa sawa, tutakuwajuza kitu gani ambacho kinaendelea, na pengine hata siku moja tunatamani tukae naye kama tulivyokaa na wewe Leki, tuzungumze naye atuambie kitu gani hasa ambacho kilimsukuma yeye kwenda kumuokoa mwenzake, na hali ya yule mwenzake yule iko vipi kwa hivi sasa.
Yule mwenzake mimi sijamuona kwa macho mpaka sasa hivi, sijui sura yake inafananaje, simjui. Sijabahatika kuonana naye mpaka sasa hivi. Ila nasikia ni mzima anaongea.
Na pengine toka hichi kilichompata Frank, pengine ameshawahi kuja kumwangalia au
Hajaja kumwangalia.
mawasiliano naye mnayo?
Tulimpigia simu akasema kuna siku atakuja naye, bado hajapona, bado anaumwa.
Okay. Inshallah Mungu amfanyie wepesi, nadhani atakuwa sawa.
Nashukuru sana, asante, nashukuru sana, asante na sana.
Mtazamaji wa Manara TV, tulikuwa tunazungumza kidogo hapa na Eli ambaye ni rafiki yake na Frank Joseph kuhusiana na hali ya Frank ambaye alipigwa na shoti ya umeme wakati alipoenda kumsaidia mwenzake ambaye alianguka kutoka gorofani kutokana na shoti ya umeme ambayo ilimkumba. Pengine alienda lakini alikuwa hajui kitu gani ambacho kimetokea, lakini tunavyozungumza kwa hivi sasa bado hali ya Frank sio nzuri na bado anahitaji msaada zaidi kama ambavyo rafiki yake hapo karibu amezungumza Eliki, na kwamba Frank ndo alikuwa tegemezi kwa familia yake ama kwa wazazi wake ambao wako Kigoma kwa hivi sasa. Kama Manara TV tutaendelea kujuza kile ambacho kinaendelea kuhusiana na hali ya Frank, lakini kwa wewe ambaye unatamani kuchangia chochote cha kile, pengine tutaweka namba zako hapa hivi, kama utakuwa na chochote cha kuchangia, iwe ni chakula au pesa kwa ajili ya matibabu, utapata nafasi ya kutuma. Kwa sababu tutaweka namba chini hapo kwenye YouTube channel. Na mtazamaji wa Manara TV, kufikia hapo sisi tumefika mwisho. Mimi naitwa Yusuf Jua, nyuma kamera ni Elias Chuda.